J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, bwana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Naitwa Christopher Beda, mwana Jandura, na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Nipo na Sam Simba, shabiki lialia, mwanachama wa timu ya Simba Sports Club mnyama. Ife Simba, yeye naye pia anaumia, icheke Simba na yeye pia anacheka. Niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mienendo ya Simba Sports Club mnyama mara baada ya kutoka kumaliza fainali dhidi ya RS Berkane na kutolewa na kubaki nafasi ya pili, lakini pia wamecheza ligi kuu na Singida na FA na Singida. Hapa tunakwenda kutazama mchezo wa mwisho ambako jana alikuwa dimbani Simba na kupoteza goli 3-1. Sam Simba, kwanza pole na matokeo.
Asante brother.
Naona uko salama, umekubali kwamba Singida ni namba nyingine.
Ya ni mpira ule, lazima ukubali. Dakika 90 zimekwisha. Singida wamedeserve kwenda fainali na kila mtu aliona mpira ndani ya dakika 90. Singida wamedeserve kushinda ile mechi. Ya, kwa sababu unapotengeneza makosa na mwenzako akaenda kuyatumia yale makosa yako kumbeti kuwa magoli, ndio silaha kubwa ya ushindi kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo jana Simba walitengeneza makosa mengi na Singida wakaenda kuyangamua yale makosa na kutengeneza kuwa magoli. Kwa hiyo walideserve kupata point 3 na qualify kwenda finali.
Kuna msemo sasa mtaani unaendelea, ukiona Simba kashinda jua akina Kefa Kayombo ameingilia kati hapo, marefa wamepewa maelekezo. Lakini ukiona Simba Sports anapoteza jua mchezo huo umechezeshwa haki kama ilivyo siku ya jana. Hili jambo lina ukweli?
Ya, kuna utani ndani yake, lakini kuna ukweli ambao upo. Siku zote unapokuwa na mtani akakutania jambo la ukweli, wewe ukahisi kwamba ni utani, ujue ujumbe unafika. Kwa hiyo wewe inatakiwa ufanyie kazi ule utani wake. Kwa hiyo kwenye mechi ya tarehe 28 Simba dhidi ya Singida ambayo ilichezwa New Complex hapo Mwenge. Kila mtu alishuhudia ni jinsi gani mwamuzi El Sasi alivyowanyima penalty tatu clear ambazo zilikuwa ni za wazi. Lakini yeye ndio Pilato, ana maamuzi ndani ya pitch, atoe au asitoe. Kwa hiyo maamuzi yake, kuna watu nje ya uwanja pia wanafahamu nini ambacho anakifanya, nini ambacho anakosea. Na ndio maana Azam huwa wana kipindi chao kipenga, wanakwenda kujaribu kutafsiri sheria kwenye mechi moja baada ya nyingine. Kwa hiyo ni penalty clear ambazo Jonathan Sowah alidondoshwa, alikwenda akadondoshwa Rupia, lakini mwamuzi zote alitia mfukoni. Alafu anatudanganya kwenda kubalance matukio. Kelvin Nashon alistahili apewe kadi nyekundu, alitaka kwenda kubalance matukio baada ya Singida kunyimwa penalty. Na Kevin akatenda kosa, inatakiwa aadhibiwe kwa njano ya pili ili apewe nyekundu, lakini akaenda kuangalia yale matukio huku kwa nyima penalty na huyu inatakiwa apewe, akajaribu kubalance. Sasa mpira hauchezeshwi kwenye masuala ya kubalance. Inahitajika ujaribu kuzitafsiri sheria 17 za mpira kwa kutenda haki. Kwa hiyo hao wanaongea hivyo wako sahihi, kwa sababu ukiangalia, nitakukumbusha kwenye matukio ambayo Simba tayari amenufaika kwenye hizo moment. Mechi ya Namungo Simba, kama unakumbuka, kuna mtu anaitwa nani yule?
Yes, yule alipewa kadi nyekundu.
Na Smart yule mwamuzi Smart anaitwa nani yule Jeff Smart. Kuna jamaa fullback wakati
Ambaye alipewa kadi nyekundu.
Mkombozi Derrick alipewa kadi nyekundu. Mwisho wa siku kamati ile ya masaa 72 ilivyokaa, wakaja wakagundua kwamba ile kadi nyekundu ilikuwa sio halali, imana ikafutwa. Sasa tayari timu imeshaathirika na matokeo, si ndivyo? Huyu mwamuzi mmemuona kabisa uwezo wake sio, mnakuja kumweka kwenye mechi ambayo ina pressure kubwa, anakuja kuidhoofisha timu kwenye unapomtoa mchezaji mmoja tena beki center back, si ndivyo? Kwenye timu kubwa kama Simba, kwa anakwenda timu inakwenda kuathirika. Angalia timu imetoka kambini tayari, kutunza timu tayari ni vitu vikubwa sana ambavyo tayari mnakwenda kuathiri vilabu vidogo, vilabu vya kati. Kwa hiyo kuna moment nyingi sana ambazo Simba amefaidika. Sio Simba tu, hata Dar es Salaam Young Africans kwenye matukio ya udhaifu wa marefari. Yote kwa yote ndo marefari wetu ambao wanawekwa kwenye Kwenye mechi ambazo wao wanakuwa bodi ya ligi tayari washawapanga, lakini uwezo wao unakuwa ni mdogo kwenda kutafsiri sheria 17. Kwa hiyo wanaoongea hivyo kwamba akikosekana Elisasi, Kayombo, sijui Smart, Simba apate matokeo, lazima tukiri hilo, kwa sababu moment ambazo ameshindwa kuzitafsiri referee Elisa C ambazo zimekwenda kuwanufaisha Simba na kuwanyonga Singida, na Singida wakasema haijaisha mpaka ishe. Twendeni tarehe 31 tutaona kitu gani kitakachotokea. Tuna taarifa referee hatakuwa yule. Kweli Arajiga anakwenda kutoa maamuzi sahihi kwenye pitch. Simba anashindwa kufanya kitu bora ndani ya pitch, anakufa goli 3-1. Kwa hiyo inawafikirisha sasa baadhi ya mashabiki, kumbe Simba wakicheza referee akiwa perfect kwenye kupata ushindi kunakuwa kuna ukakasi. Kwa hiyo watu inawafikirisha hivyo, lakini mimi naamini Singida walikuwa bora sana kuweza kupata ushindi kwenye mechi ya jana.
Yes, Simba kuna neno pia, Simba amejivunja ili asikutane na Yanga. Je, Simba kajivunja ili asikutane na Yanga ama ubora wa wachezaji wa Singida ndio ambao umewafanya mpaka Simba aweze kupoteza?
Mimi siamini hicho kwamba eti Simba amejivunja ili wasiende kukutana na Yanga. Hapana, ni ubora wa timu ya Singida kwa siku ya jana ulikuwa uko kiwango cha juu. Wachezaji, angalia mgongano, wachezaji wa Singida wako fitness iko vizuri sana. Mgongano wanapogongana mchezaji wa Singida ujue lazima anakwenda kuini. Kwa hiyo ukiangalia bato ya mchezaji mmoja mmoja wa Simba na Singida, mchezaji wa Singida anawini. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vipo ndani ya wachezaji wa Singida. Angalia lile goli ambalo anafunga mechi ya awali ya NBC, Jonathan Sowah, ile anaangushwa ile penalti. Angalia jana anakwenda kufunga. We angalia ile moment. Kama ni pacha vile kutoka kwenye mechi ya kwanza na ya pili, anamgeuza Shefondo Maloni kwenye mtindo ule ule, si ndivyo? Sasa kasoro ya jana tu hajamshika, lakini mechi ile ya kwanza alimshika, ambayo ndo refari alikataa. Kwa hiyo Jonathan Sowah ina maana alishindikanika jana kabisa. Morice Chukwu anapiga pasi ya ndani inamkuta Jonathan Sowah anaweka pembeni kabisa kunakotagia kuku. Pimpin Kamara anashindwa kwenda kudive na kuweza kuutoa mpira uwe kona, lakini ilipigwa kiufundi zaidi. Mimi kongole na msifu Jonathan Sowah, ni striker mzuri ambaye ameingia dirisha dogo, amefanya makubwa sana. Ana miezi 5 tu kwenye ligi yetu, kaishafanya vitu vikubwa, unaweza kusema na zaidi ya miaka 2 ndani ya NBC.
Yes, kwa hali hii sasa performance na Singida tumeiona, lakini pia Simba hiyo hiyo inatamani kucheza na Yanga. Haya ya kweli
Mpira upo hivyo, eti Singida kumfunga Simba, Simba aogope kucheza na Yanga. Mpira hauchezwi hivyo. Mpira hauchezwi hivyo kwa sababu leo hii Yanga anaweza akafungwa na Tabora, tumeona akaja akacheza na Simba, Simba akamfunga, au Yanga akamfunga Simba, Yanga akaja akafungwa. Ndio mpira ulivyo. Kikubwa heshima kwenye mpira. Ukimheshimu mpinzani wako unaokutana naye, mpe heshima. Sio umeona jana Singida kamheshimu Simba, yeye alikuwa nyuma mpira, katika timu alikuwa timu ya pili kucheza, amemheshimu Simba, lakini magoli alikuwa anafunga, amefunga magoli mengi ya counter attack. Ana wachezaji ambao wana spidi. Kwa hiyo ni jinsi gani kwanza mimi namsifia kocha wa Singida, amejaribu kucheza na akili ya Fadlu Davids, si ndivyo? Akamuini ndani ya pitch. Ndio mpira unavyohitajika, mheshimu mpinzani wako. Hakika kwamba Singida ni ndogo kwa Simba, lakini udogo wa Singida sio sababu ya kwa wao kushindwa kupata matokeo mbele ya Simba. Wamemheshimu, wamemuini ndani ya pitch katika matukio. Wachezaji wa Singida walikuwa wa kwanza kuwini mipira, si ndivyo? Kugombania na moment zote tumeona wachezaji wa Singida walikuwa perfect kwenye kufanya maamuzi. Kwa hiyo wao wamewini. Kwa hiyo mimi naamini hicho ulichoniuliza swali halishawishiki mimi kuniambia kwamba eti Simba anamwogopa Yanga au Yanga anamwogopa Simba kwa sababu ya jana kufungwa na Singida. Hapana, mpira upo hivyo. Mimi naamini tarehe imepangwa tarehe 15, bado mazungumzo yanaendelea. Ikimpendeza Mungu mechi dabi itakuwepo.
inasemekana kwamba mechi ilikuwa serious sababu kwanza angalia hata aina ya kikosi ambacho mwalimu alikuwa ameanza nacho. Duchu jana tumeona kwa mara ya kwanza mechi muhimu anaanza, kina Mohamed Hussein Zimbwe, Chabalala, watu muhimu wanatokea sabu, yani wachezaji wengine wanatokea sabu. Kwa hiyo ni kama vile mechi ambayo ilikuwa ni ya kimkakati fulani kwa upande wenu.
Hapana, umeshaiona mechi ya Simba na Mashujaa? Simba aliwaingiza kwa sababu Simba alikuwa na back to back mechi 4 zile za vipolo. Alijaribu kuwapumzisha baadhi ya maplayers wengi ili atengeneze rotation ya kikosi, kubakisha wachezaji ili ahakikishe vile vipolo vinne vyote anapata matokeo. Baada ya kufanya rotation kocha, wanaingia dakika ya 7, Simba anawekwa chuma, Kibaya anaweka goli, si ndivyo? Lile goli liling'ang'ania Mpaka kocha Fadlu Davids akaona hata muda unazidi kwenda, aliingiza wachezaji. Kwa hiyo unafanya rotation, unaenda kukutana na timu ya aina gani? Ile mechi ya Mashujaa wachezaji wakina Mpanzu waliingia sasa. Baada ya kuingia wakina Jean Charles Ahoua aliwapumzisha, waliingia wakaenda kupata matokeo, wakapindua meza, si ndivyo? Kulingana na daraja la Mashujaa na Simba. Sasa jana alitegemea vile, si ndivyo? No, alikutana na key players wazuri ambao wanajua sasa hivi ni muda gani wa kucheza, ni muda gani wa kudefend, si ndivyo? Kwa hiyo wachezaji wa Singida alichokuwa nakitaka yeye sasa akawa amesha late time. Kwa hiyo muda ule Singida wakajua sasa huu ni muda wa kurelax, turudi wote nyuma, tuwaheshimu Simba, tulinde tulichokuwa nacho tayari. Kwa hiyo unapokwenda kufanya rotation, angalia unafanya rotation na timu ya aina gani.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.